Washington DC. Raia wa Zambia wapiga kura katika uchaguzi mkuu leo. Mjadala wa mswada wa miundombinu ulioidhinishwa na Seneti Marekani bado watolewa maoni. Tanzania yasema itapeleka majeshi yake Msumbiji katika juhudi za kupambana na waasi. Karibu mtazamaji katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 zijazo katika matangazo haya. Tunaanza na taarifa kwamba uchaguzi mkuu umefanyika Zambia leo baada ya kampeni zilizokuwa na ushindani mkali zilizogubikwa na ahadi za kiuchumi, mzozo wa deni na matokeo ya janga la korona. Wagombea 16 wa kiti cha urais wanawania nafasi hiyo, lakini walio mstari wa mbele ni rais aliyoko madarakani Edgar Lungu mwenye umri wa miaka 64 na mpinzani wake wa muda mrefu Hakainde Hichilema, mfanyabiashara maarufu, ambapo wanachuana katika kinyang'anyiro cha uchaguzi kwa mara ya tatu. Hichilema mwenye umri wa miaka 59 anagombewa kwa mara ya sita, anaungwa mkono na ushirika wa vyama 10 vya siasa. Mistari mirefu ya mamia ya watu ilishuhudiwa katika vituo vya kupiga kura kabla havijafunguliwa mjini Lusaka majira ya saa 12 asubuhi.
The president who is economically minded.
Rais ana mtazamo wa kiuchumi, pia ni mchumi. Edgar Lungu ni wakili. Sasa tunataka kuchagua rais ambaye ni mchumi, angalau tuweze kusonga mbele.
When it comes to employment, there are no employment.
Linapokuja suala la ajira, hakuna ajira. Tunatazamia kuchagua kiongozi mpya ili atengeneze nafasi za ajira kwa ajili yetu.
Mhariri msimamizi wa televisheni idhaa ya English to Africa Vincent Makori amezungumza na mwandishi wa VOA Peter Clottey aliyoko Zambia akifuatilia uchaguzi huo. Kwanza akamuuliza kuhusu swala la uchumi wa Zambia ulivyoporomoka.
The ordinary Zambian is complaining that the cost of living has shot up.
Wazambia wa kawaida wanalalamikia gharama za maisha ambazo zimeongezeka.
Now, the cost of living
Ugumu wa maisha ni zaidi ya asilimia 20.
all the political parties that they are concerned.
Vyama vyote vya siasa vimekubali kwamba vina wasiwasi.
The government says the impact, the negative impact by the global coronavirus pandemic has shattered the economy.
Serikali imesema matokeo mabaya ya janga la korona yameharibu uchumi na wanafanya kila wawezalo kurejesha uchumi katika hali ya kawaida iliyokuwepo awali, kutengeneza mazingira ya ushirikiano binafsi, kufufua uchumi, kutengeneza ajira na mengineyo.
And they are doing everything they can to bring the economy back to where it used to be, to create enabling environment for private public partnership jobs white jobs, and all that.
Upinzani unasema kwamba kabla ya COVID kuingia au kupiga nchi, serikali iliendeshwa vibaya.
The opposition is saying that before COVID hit the country, the country was managed.
Wamezungumzia kuhusu kushindwa kuwa na suluhu ya tatizo la kiuchumi ambalo nchi inakabiliwa nalo.
They talked about the Eurobond that the country defaulted in servicing, that the government seemed not to have a solution.
Tume ya uchaguzi imesema kwamba itatangaza matokeo ndani ya saa 72. Na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Liberata Mulamula amesema kwamba Tanzania itapeleka majeshi yake nchini Msumbiji katika juhudi za kupambana na waasi. Akizungumza na VOA jijini Dar es Salaam, amesema majeshi hayo yatapelekwa chini ya mwamvuli wa SADC.
Katika makubaliano ni kwamba kila nchi itachangia kiasi fulani kwa namba ya majeshi yatakayopelekwa, lakini pia na rasilimali fedha. Kwa hiyo Tanzania nayo inachangia, na makubaliano pia ni kwamba South Africa ndiyo itakuwa inaongoza, alafu Botswana mnajua ni mwenyekiti wa ile asasi ya usalama, ulinzi na usalama siasa. Kwa hiyo wenyewe itakuwa ndio namba 2. Alafu Tanzania nayo itasaidia kwa uzoefu wetu tulionao. Kwa hiyo mimi ninachosema, tulikuwa naambia pia na wale washirika wetu ambao wanataka kutusaidia, ambao wanataka kuingia, tunaambia tafadhali tuingie kwa kupitia hii SADC, mlango wa SADC. Hata hizi italeta fujo, italeta vurugu. Kwa hiyo ndio hiyo tumekubaliana kwamba hata kama kuna rasilimali mnataka kusaidia, fedha, rasilimali watu, mafunzo, hivi viratibiwe na SADC. Kwa hiyo mimi nasema tumeenda Tanzania kama SADC, sio Tanzania kama nchi. Na majeshi tunasema tunachangia katika jeshi la SADC la pamoja.
Wakati huo huo, amesema Tanzania ikiwa inaendelea na zoezi la kutoa chanjo ya COVID-19 kwa watu wake, vile vile juhudi zinafanyika kuangalia namna ya utengenezaji chanjo ndani ya nchi.
Msaada tunaotafuta mbali na hizi chanjo Tunaotafuta msaada ni jinsi ya kuweza kuwekeza tukawa na kiwanda chetu cha chanjo. Jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari, Chile, nchi ya Chile ilikuwa inazindua kiwanda chake cha kutengeneza of course ni zaidi hizi chanjo za China. Kwa hiyo na sisi ndio hiyo tunateka msisitizo kwamba ili gonjwa lionekane itaondoka leo. Sasa tukiendelea omba omba, sisi tuna watu 60 milioni. Sasa hapa tunachukua, mnapata kamilioni leo, mnapata kamilioni kesho. Yaani hata sio hata nani moja, asilimia 1 hatujafika. Na wanasema kusudi tuwe salama tunahitaji kuchanja asilimia 60. Sasa sisi tuko asilimia 1. Na ni nchi kubwa hili. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa kweli kuweza kusudi kuwa na nani ambayo ni endelevu, tutafute jinsi ya kuweza kutusaidia watakaoweza kuwekeza. Sisi tulikuwa na viwanda tayari hapa vya chanjo huko nyuma, tulikuwa tunatengeneza chanjo wenyewe, lakini viwanda vikafifia, vikakosa malighafi. Sasa tunasema basi tuvifufue. Nakumbuka huko Kibaha kulikuwa na viwanda. Kwa hiyo ndio maana tumesema sasa kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, Wizara ya Afya, kuona kwamba wakati tunasubiri hizi za mgao, lakini tuelekeze nguvu kupata watakaoweza kutusaidia kuanzisha hivyo nani. Na mazungumzo yanaanza na kampuni zenyewe zinazotengeneza madawa, lakini pia na nchi ambazo kwa mfano makampuni makubwa ma Pfizer yako Marekani. Kwa hiyo katika tunapoongea na Marekani hivi tunaangalia jinsi gani wanaweza tukasaidia hiyo Pfizer ikaja kuproduce chanjo zao hapa nchini kama walivyofanya South Africa.
Kila la heri Tanzania katika mpango huo wa kutengeneza chanjo yake yenyewe katika kupambana na COVID-19. Tukitoka Tanzania tuangalie habari huko Kenya ambapo kuenea kwa habari za upotoshaji nchini humo kumetajwa na wataalamu wa afya kama mojawapo ya sababu zinazowafanya baadhi ya raia wa nchi hiyo walio katika makundi yanayostahili kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona kutojitokeza. Licha ya Kenya kupokea dozi zaidi ya milioni 2.3 za chanjo ya COVID-19 kutoka kwa mpango wa COVAX na washirika wenza, idadi ya watu wanaojitokeza kupokea chanjo hiyo bado ni ya chini hata baada ya serikali kuwahimiza raia wake kujitokeza. Nampisha Uba Abdi kwa ajili ya kutupasha zaidi.
Asubuhi mapema, foleni ya watu inashuhudiwa nje ya hospitali ya MP Shah jijini Nairobi, Wakenya walio katika makundi yaliyoruhusiwa kupokea chanjo hiyo wakiwa mbioni kuipokea.
Mara ya kwanza sikuwa naona umuhimu wa hii kitu, lakini saa hii imeguza mpaka watu niko karibu na wao. Sasa nikaona hata mimi ni mzuri nikuje nidungwe.
George Odhiambo ni mwingi wa mawazo, hana imani na chanjo inayotolewa na serikali. Yeye ni miongoni mwa Wakenya wanaohisi serikali inawahadaa kupitia chanjo hii dhidi ya virusi vya korona.
Kulingana vile serikali inaitumia, mimi singependelea nichanjwe. Juu nishaona wenye wamechanjwa wako na effect. Kuna wengine wanalia ati mkono zao zinaganda. Juzi nimekuwa nyumbani, maguka wangu wamedanganywa ati wanaenda kupewa msaada. Kuenda hivi wakachanjwa, hawakuambiwa ati wanaenda kuchanjwa. So mimi sipendelei juu nimeona watu wengi wanalalamika. Sasa mimi nitakuwa najikinga tu kivyangu, mask, ni keep distance, at least hiyo itakuwa sawa, lakini mambo ya chanjo nimesikia watu wengi wanalalamika sana.
Tayari serikali ya Kenya imetangaza kuwa watumishi wake wote wanatakiwa kupokea chanjo hiyo kabla ya Agosti 23, na wale ambao hawatafanya hivyo watatajwa kuwa wakaidi na kuadhibiwa kwa kuhatarisha maisha ya raia wake. Je, hili linakubalika?
Kulingana na gava sasa hivi vile naiona, naona ni kama wanataka kulazimisha watu. Sasa labda kuna mahali itafika sasa kama huna hiyo certificate hakuna hautaingia mahali.
Wataalamu wa afya nchini Kenya wanaeleza kuwa wakati chanjo inapokuwa ya hiari, waliokosa kufanyiwa chanjo huwa katika kiwango cha juu kuambukiza upya waliochanjwa, na hii huenda ikavuruga mkakati wa serikali wa kuupa umma chanjo, hasa watu walio na matatizo mengine ya kiafya.
Kwa wakati huu pengine itakuwa vigumu kwa serikali kulazimisha watu wote, lakini sisi kama mahospitali ama wale ambao tumeandika watu kufanya kazi na sisi, tunaweza kuiga mfano wa serikali kwa kuambia wale wanaotufanyia kazi ambao wamefikisha huo umri wa miaka 18 kupata chanjo.
Chama cha madaktari nchini Kenya KMPDU kinaeleza kuwa japo kuna wale wanaosusia chanjo hiyo kutokana na dhana potovu, ukweli ni kuwa Kenya haina chanjo ya kutosha kwa raia wake.
Tukiangalia nchi ya Kenya wakati huu tumekuwa na vaccine ambao umekuwepo ni 2.2 million, na the numbers ambao wamechukua hizo vaccine ni 1.7. Hiyo inaonyesha kuwa watu wengi sana wameweza kupata hizo vaccine ambao zimekuwa available. Sasa hiyo hoja ya watu kukataa kutumia vaccine itakuwepo ama itaonekana kamili tukiwa na ile 10 million doses ambao serikali inasema itanunua, ama tukiwepo na ile excess na watu wakiwa hawajakuwa vaccinated na wakataka kuenda.
Kwa sasa kuna hofu kuwa Kenya huenda ikakabiliwa na wimbi la nne la maambukizi ya korona, na hivyo kuna haja ya serikali kuongeza uwezo wa kuwapa chanjo raia wake katika makundi yaliyotangazwa. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.
Idi Ligongo anatuletea mkusanyiko wa habari zingine mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari.
Waziri wa habari wa Nigeria Lai Mohammed ametoa ishara kwamba marufuku ya serikali ya mtandao wa Twitter huenda ikaondolewa hivi karibuni. Waziri amewaambia wanahabari baada ya kikao cha baraza la mawaziri Jumatano kwamba mazungumzo na kampuni ya mtandao huo wa kijamii yamefikia katika hatua nzuri na mwafaka wa tatizo hilo unaonekana kufikiwa hivi karibuni. Amezungumzia pia baadhi ya masharti ya serikali kwa kumaliza marufuku hiyo, ambapo inajumuisha Twitter kufungua biashara yake Nigeria, iwe na mfanyakazi ndani ya nchi na kukubali kulipa kodi. Lakini waziri huyo amesema maendeleo makubwa yamepatikana baina ya Twitter na serikali ya Nigeria kuelekea kumaliza mgogoro huo. Algeria imetangaza siku 3 za maombolezo kuanzia leo Alhamisi kufuatia vifo vya watu 69 waliouawa na darzeni ya mioto. Waliopoteza maisha wanajumuisha wanajeshi wa Algeria 28 ambao walikuwa wakijaribu kuuzima moto huo. Milima yenye misitu katika eneo la Kabylie iliyopo magharibi mwa Algiers imeshambuliwa vibaya. Picha za mitandao ya kijamii zimeonyesha moto ukiwaka milimani na kusumbua mifugo na kusababisha moshi mkubwa kutanda katika maeneo hayo. Wimbi la joto kali na upepo umesababisha moto huo, lakini serikali inasema wapo watu waliochoma moto kwa makusudi na kusababisha maafa. Watu kadhaa wamekamatwa, lakini hakuna ushahidi uliopatikana kuhusiana na wale wanaoshutumiwa. Hakukuwa na uhakika kuhusiana na sababu za watu hao kufanya hivyo. Amnesty International inasema wiki hii vikosi vya serikali vya Ethiopia, kundi lenye silaha la eneo la Amhara na vikosi vya Eritrea kwa makusudi vimekuwa vikibaka na kudhalilisha mamia ya wanawake na wasichana katika eneo lenye mgogoro la Tigray. Ikiwa ni sehemu ya ripoti mpya, Amnesty imezungumza na manusura 63 wa ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia kutoka Tigray walioongea pia na wafanyakazi wa afya wanaokutana na wale walioathirika na matendo hayo. Miongoni mwao 38 wamesema ubakaji ulifanywa na wanajeshi wa Eritrea. Ethiopia na Eritrea kwa pamoja zimepinga vikali matokeo ya utafiti huo. Wizara ya mambo ya nje ya Ethiopia katika taarifa yake Jumatano imeeleza kwamba serikali inashutumu matendo ya unyanyasaji wa kingono kwa namna yoyote, ikijumuisha katika migogoro, na haina uvumilivu kabisa kwa wanaotenda maovu hayo. Imeeleza kuwa Ethiopia siku za nyuma imewahi kukubali kwamba baadhi ya wanajeshi wake wamehusika katika matendo hayo na imechukua hatua kushughulikia tatizo hilo. Na idara ya Marekani ya usimamizi wa chakula na dawa FDA inatarajia kuthibitisha dozi ya tatu ya chanjo ya COVID-19 kwa baadhi ya watu waliokuwa na kinga dhaifu ya mwili. Vyombo vya habari vinasema kuna uwezekano FDA ikathibitisha sindano ya tatu kutoka chanjo mbili za Pfizer ama Moderna mapema iwezekanavyo. Jopo la ushauri la kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa litakutana Ijumaa kujadili sindano ya ziada ya chanjo ya COVID-19 kwa baadhi ya watu wasio na kinga madhubuti mwilini. Wanasiasa wamekuwa wakijadiliana kutoa dozi zaidi ya COVID-19 kwa baadhi ya watu kama vile wale waliochangiwa viungo vya mwili ama wenye saratani. Utafiti wa hivi karibuni wa chuo kikuu cha Johns Hopkins umegundua watu waliopatiwa viungo vya mwili Hawana kinga madhubuti za kujilinda baada ya kupewa dozi 2 za chanjo, lakini sindano ya tatu ya chanjo inaongeza nguvu kwenye kinga za mwili wao. Kati ya Wamarekani milioni 3 mpaka 9 wana kinga za mwili zilizo dhaifu kutokana na magonjwa ama dawa nyingine wanazotumia.
Naam, tutarejea baada ya muda mfupi.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Shukran sana mtazamaji wetu kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Basi ikiwa tu ndio pengine umejiunga na matangazo haya na pengine umekosa kusikia sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya, habari kuu ambazo tumekuwa nazo hivi leo ni pamoja na Tanzania yapeleka majeshi yake Msumbiji kwa ajili ya kupambana na waasi chini ya mwamvuli wa SADC. Lakini Zambia imefanya uchaguzi mkuu hivi leo ambapo tume ya uchaguzi ya Zambia imeahidi kwamba itatoa matokeo ya uchaguzi ndani ya saa 72. Tunaendelea na matangazo yetu na katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na ile makala ya burudani, lakini tunaanza na taarifa huko Somalia. Ujumbe wa walinda amani wa Umoja wa Afrika nchini Somalia umesema umeanza uchunguzi kwamba raia waliouawa wakati wa mapigano ya silaha baina ya vikosi vyake na kundi la Al-Shabaab lenye uhusiano la Al-Qaeda. Jeshi linalojulikana kama AMISOM limesema tukio hilo lilitokea Jumanne kufuatia shambulizi la ghafla wakati wanajeshi wake walipokuwa katika doria katika operesheni kwenye kambi ya Beldamin Golwen katika mkoa wa Lower Shabelle. Kulikuwa na mapigano makubwa ya silaha kati ya vikosi vya AMISOM na wanamgambo wa Al-Shabaab kabla ya kikosi cha doria kukamata silaha, risasi pamoja na simu za mkononi, taarifa imeeleza hivi leo. Raia 7 waliuawa katika tukio hilo. Mkulima mmoja kutoka kijiji cha Golwen ameiambia shirika la habari la Reuters hivi leo, akiwemo kaka yake Omar Hassan anayemiliki shamba katika eneo hilo. Dereva mmoja na wakulima wengine 5 ni miongoni mwa waliokufa pia. Walinda amani wa Umoja wa Afrika walipelekwa Somalia kwa mara ya kwanza mwaka 2007 kuisaidia serikali dhidi ya Al-Shabaab. Na tukitokea huko Somalia, tuangalie taarifa nyingine ambapo wapiganaji wa Taliban wameteka mji mkuu wa 9 wa Ghazni Alhamisi, miongoni mwa miji mikuu ya majimbo yaliyokamata wiki hii, wakati wapelelezi wa Marekani wanasema mji mkuu wa Afghanistan Kabul ulio mwendo wa sasa umesema kwamba kwa saa chache kutoka walipo huenda ukaangukia katika mikono ya waasi ndani ya siku 90. Kasi ya kusonga mbele kwa Taliban imesababisha kusambaa kwa malalamiko juu ya uamuzi wa Rais Joe Biden kuondoa vikosi vya Marekani kuiacha serikali ya Afghanistan kupigana peke yake. Wakati vikosi vya mwisho vya kitaifa vinavyoongozwa na Marekani vikitarajiwa kuondoka mwishoni mwa mwezi huu, kundi la Taliban limechukua udhibiti wa takriban theluthi mbili ya Afghanistan wakiwa wamefanya mashambulizi pande nyingi. Imekuwa vigumu kwa wilaya za vijiji kujitetea wenyewe. Vikosi vya serikali vimeondoka kwa ajili ya kutetea Kabul na miji mingine, hivyo kusababisha maelfu ya familia kukimbia majimbo kwa matumaini ya kutafuta usalama. Maafisa wa Marekani sasa wanakiri kuwa hali ya kiusalama nchini Afghanistan inadorora kwa haraka sana. Wanasema wanafanya kazi muda wote ili kujaribu kusitisha ghasia za Taliban. Mwandishi wa VOA Cindy Saine anaripoti na Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Wakati ghasia nchini Afghanistan zikifikia kiwango kipya hasa dhidi ya watoto, maafisa wa Marekani wanakubali kwamba hali ya usalama si nzuri, wakati vikosi vya Marekani vikijiandaa kuondoka nchini humo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu.
The secretary shares the concern of the international community.
Waziri ana wasiwasi kama wa jumuiya ya kimataifa wa usalama wa Afghanistan ambao hauna mwelekeo mzuri. Waziri anaamini vikosi vya Afghanistan vina uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye uwanja wa mapambano.
Akielezea kuhusu hali ya watu wa Afghanistan baada ya vikosi vya Marekani kuondoka, Kirby amesema hali ni tete.
But this is their country. These are their military forces.
Hii ni nchi yao, hivi ni vikosi vyao vya jeshi, hii ni miji mikubwa, watu wao wailinde. Hili ni suala la uongozi ambao unapaswa kuwajibika wakati huu.
Akiulizwa kama Rais Joe Biden wa Marekani amesikitishwa na vikosi vya usalama vya Afghanistan kutofanikiwa kuwarejesha nyuma Taliban, msemaji wa White House Jen Psaki amesema haya.
I don't think we have the luxury of just feeling disappointed.
Sidhani tuna muda wa kupoteza kwa kusikitishwa. Msimamo wetu na wa rais kwa sasa, huu ni wasaa kwa wao kutumia mafunzo, msaada na mafunzo ya kiusalama waliopatiwa kwa miongo miwili.
Mtaalamu mmoja ameiambia VOA kwamba Rais Biden anapaswa kufanya maamuzi makubwa.
Well, the United States now has a big decision to
Marekani inapaswa kufanya maamuzi makubwa ili kuzuia Taliban kuchukua nchi. Nadhani nguvu ya Marekani ya jeshi la anga inaweza kutumika kuleta mabadiliko makubwa.
Katika mkutano wa wizara ya mambo ya nje na wanahabari Jumanne, msemaji wa wizara Ned Price pia amekiri kuzorota kwa haraka sana kwa hali ya usalama. Lakini balozi Zalmay Khalilzad na timu yake wamerejea Doha, Qatar kwa mazungumzo na Taliban, wakifanya kazi kwa kasi kutafuta njia ya kusimamisha mgogoro.
He will press the Taliban.
Atawashawishi Taliban kusimamisha mapigano yao na kushawishi mapatano ya kisiasa.
Baadhi ya wataalamu wanakubali, lakini wanaonya kuhusu matumaini yake.
So I would not expect a big breakthrough.
Sidhani kutakuwa na mafanikio makubwa kwa sasa, lakini ipo fursa ya kuongeza ushawishi kwa Taliban na pia kutokuwa na matumaini makubwa.
Uamuzi wowote wa juhudi za mwisho za Marekani kuizuia Taliban kuchukua udhibiti wa Afghanistan unabaki kuwa chini ya amiri jeshi mkuu wa Marekani ambaye ni Rais Joe Biden. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Haya basi, kwa wale wapenzi wa burudani, ni siku ya Alhamisi na kama ilivyo ada yetu, basi tunakuwa na ile dawati la burudani, na hivi leo tunazungumzia kuhusu tamasha kubwa la muziki la Global Citizen linalofadhiliwa na Umoja wa Mataifa likijumuisha watu wenye sauti moja wanaolenga kutokomeza umaskini ulimwenguni linarudi tena mwaka huu. Miongoni mwa watakaoshiriki ni will.i.am kutoka kundi la Black Eyed Peas akisema anajivunia sana kuwa sehemu ya watu wanaoleta mabadiliko mazuri ulimwenguni. Nampisha mwenzangu Sunday Shomari tena akiwa tayari kabisa kutupasha mengi hii leo katika dawati la burudani.
Global Citizen limetangaza Jumanne kwamba litarusha sherehe zake kwa saa 24 kupitia mitandao na majukwaa tofauti kote ulimwenguni hapo Septemba 25, wakati likishirikisha mastaa maarufu wa muziki duniani. Bustani ya Central mjini New York itakuwa mwenyeji wa takriban mashabiki 60,000 watakaotumbuizwa na kundi la Coldplay, Billie Eilish, Jennifer Lopez, Lizzo na Meek Mill miongoni mwa wengine, wakati Ed Sheeran, Doja Cat na HER watakuwa miongoni mwa wale ambao wataungana na Black Eyed Peas mjini Paris, Ufaransa, mbele ya zaidi ya mashabiki 20,000. Na huko Lagos, Nigeria, patakuwa hapatoshi, wakati mastaa kama Femi Kuti, Davido na Tiwa Savage watakuwa miongoni mwa wale watakaotoa burudani ya aina yake. Maeneo mengine pamoja na wasanii watakaoshiriki yatatangazwa baadaye.
This is Black Eyed Peas' first time doing Global Citizen.
Hili ni kundi la Black Eyed Peas ambalo kwa mara ya kwanza linashiriki kwenye tamasha la Global Citizen, kwa kuwa unafahamu tunaipenda Ufaransa pamoja na Marekani, lakini sasa tumepewa fursa ya kuwa nyota kwenye show ya Ufaransa, na hili linatupa furaha nyingi. Tunapata nafasi ya kusaidia kuleta mabadiliko kupitia muziki kwenye maswala mnayoyapenda kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, pamoja na kuwaleta pamoja watu wanaohisi kuwa wametengwa. Unafahamu, kuwainua sio tu kifedha, lakini kwa habari na kujitayarisha kwa ajili ya kesho ni jambo ambalo mimi binafsi nalitaka. Kwa hivyo Global Citizens juhudi zao zinafanana na zangu.
Mtendaji mkuu wa Global Citizen Hugh Evans anasema kuwa hii ndiyo kampeni kubwa zaidi waliowahi kupanga, wakati ikiendana na mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Septemba, ukifuatiwa na mikutano ya G20 na ule wa mazingira wa COP26 mwezi Oktoba na Novemba mtawalia.
We're very excited to announce Global Citizen Live. This is a 24
Tuna furaha kubwa sana kutangaza tamasha la Global Citizen litakalofanyika kwa saa 24 kote ulimwenguni, likijumuisha wasanii kutoka mabara yote sita. Ni kampeni kubwa zaidi iliyowahi kufanywa na Global Citizens. Tunalenga masuala mawili muhimu: kulinda mazingira pamoja na kuangazia umaskini hapo Septemba 25. Tuna furaha kutangaza wasanii watakaoshiriki mjini New York, Paris na Lagos, Nigeria, wakati tukisubiri kutangaza maeneo mengine katika wiki chache zijazo.
Hata hivyo, huu huenda ukawa sio wakati mwafaka wa kufanya sherehe hizo, wakati ulimwengu ukiendelea kupambana na janga la korona na hasa kirusi kipya cha Delta. Will I Am alifahamu vyema suala hili.
There's a part of me that's like, I don't want to do it.
Kuna kitu fulani ndani ya nafsi yangu kinaniambia sitaki kufanya, sitaki kwenda, bora nikae nyumbani. Nina mtindo fulani wa maisha ambao nimezoea, yaani kubaki mjini Los Angeles nikifanya mambo yangu kwa mpangilio fulani. Zaidi ya hapo, naogopa kutoka nje kwa sababu ya virusi. Hata hivyo, nataka kubadili mawazo hayo. Nafikiria kila mmoja anahitaji kufanya maamuzi yake.
Kwa habari zaidi na kujipatia tiketi yako matamasha ya Paris na New York, tembelea tovuti ya globalcitizenlive.org.
Naam, basi kabla tujamaliza matangazo yetu tuangalie mabadiliko ya hali ya hewa yanavyoleta shida Afrika Mashariki, hasa nchini Burundi na Kenya. Patrick Nduwimana ana taarifa zaidi.
Mamia ya familia yako katika tishio wakati viwango vya maji kwenye fukwe na maziwa makubwa ya Afrika Mashariki vinaendelea kuongezeka. Ongezeko la maji limesababisha ukosefu wa makazi kwa watu wanaoishi karibu na maziwa. Huko Bujumbura, nyumba, shule na biashara zimezama kwenye maji na familia zimelazimika kuhamia maeneo ya nyanda za juu. Maji yamekuwa yakiongezeka polepole kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, lakini mwaka jana kiwango cha maji kimeongezeka kwa mita 2 kwa mujibu wa baadhi ya wakazi hapo. Wenyeji wanaishi katika mahema ya muda wakitumai kuwa hali itabadilika kwao na maji hatimaye yataanza kupungua na kurejea kwenye viwango vyake vya awali.
Twahunze amazi tuva mu mushasha wa kabiri.
Baada ya maji kuongezeka hapa Mushasha na nyumba zetu kukumbwa na mafuriko, tulilazimika kwenda kwenye maeneo ya nyanda za juu kujaribu kujenga tena nyumba zetu.
Wanasayansi wanasema mvua kubwa sana Afrika Mashariki iliyoonyesha mwaka wa 2020 ililifanya eneo hilo kuwa na rekodi ya mvua nyingi zaidi, ambapo maji yaliingia katika maziwa na kusababisha mafuriko. Elias Niyongabo anafanya kazi katika Wizara ya Ulinzi wa Mazingira katika serikali ya Burundi.
Comme on est dans un contexte
Wakati tupo katika hali ya bahari kukumbwa na hali ya joto, huenda hali ya unyevunyevu katika ardhi ikaongezeka kwa jumla.
Burundi imekumbwa na mvua nyingi katika msimu wa mwaka huu. Kwa mujibu wa taasisi ya kijiografia ya Burundi, michanga inaoshwa na kuingia kwenye maziwa.
il y a un mouvement anormalement élevé.
Kuna hali isiyo ya kawaida ya mchanga na vitu vingine kuishia katika ziwa. Kwa hiyo kama kuna mchanga na vitu hivyo kwenye maji, kwa hakika mchanga utajikusanya na kuwa na kiwango kikubwa sana ambacho kitaongeza kina cha maji.
Maji kujaa kwenye maziwa sio tu imeiathiri Burundi, lakini inaonekana kuwa maji yanaongezeka kina chake kwengineko Afrika. Dr. Richard Mwita ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya hali ya hewa nchini Kenya, anasema kuna nadharia tatu.
There are three theories or hypotheses towards
Kwa hakika kuna nadharia tatu zenye maelezo zaidi kuhusiana na hili. Nadharia ya kwanza kabisa ni mwenendo wa mzunguko wa hali ya hewa ulimwenguni ambao unasababisha kuongezeka kwa viwango vya maji baharini, kama vile katika bahari ya Pacific, pia kwenye bahari ya Hindi na bahari nyingine duniani. Inasababisha kuongezeka kwa mvua, na ongezeko hili linaongeza viwango vya maji inapofika kwenye maziwa. Pili, kwa kiasi kikubwa ni hali ya kijiografia, ambapo watafiti wanasema kwamba mabadiliko ya mtikisiko ndani ya ardhi, na hii ina kawaida ya kubadili hali ya maji ardhini, ambapo husababisha maji kuongezeka kwenye maziwa. Tatu, kimsingi ni ukataji wa miti na mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo baada ya ardhi kukumbwa na ukataji miti, hali inayojitokeza ni katika upande wa kilimo na harakati nyingine.
Shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM linasema zaidi ya watu 52,000 wameathiriwa na mafuriko tangu mwezi Machi mwaka huu nchini Burundi, ingawaje idadi hiyo huenda ni makadirio ya chini. Data za IOM zinasema kulikuwa na watu zaidi ya 127,000 waliokoseshwa makazi ndani ya nchi mpaka mwezi Mei mwaka huu, wengi wao kutokana na majanga ya asili. Nchini Kenya, Kumeshuhudiwa maziwa pia nayo maji yakiongezeka polepole kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 na miji kumezwa na maji, kuwakosesha watu makazi na kutishia.
Tuonane tena kesho katika kipindi kingine.